الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ذكرني ما نسيت وعلمني ما جهلت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله مسجد النور، وفي هذه المدينة المباركة إن شاء الله مدينة أروشا، سنعيش مع ثلاث آيات مباركات طيبات من كتاب ربنا، وسيكون عنوان محاضرتنا في هذه الليلة الفرق بيننا وبين صحابة رسول الله. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anwani ya muhadhara wetu au darsa yetu ndani ya usiku huu wa leo, usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano, ndani ya Masjid An-Nur, eneo hili la Kaloleni, ndani ya jiji hili la Arusha, tutaishi na aya tatu ndani ya Qur'ani tukufu katika sura ya 59, Suratul Hashri, aya nambari 8 na 9 na 10. Na anwani ya darsa hii nimepata kuifikiria jana niliposwali katika masjid ya Dhinnurain, kama sikosei, msikiti mpya, si ndio hivyo eh? Unaitwa Masjid Nakhlatain. Kwanza ndugu zangu, mimi safari hii sijaja katika jiji hili la Arusha kidawa, nimekuja katika masala binafsi, lakini niliposali sala ya kwanza katika msikiti huu, imam akaniona na akanipa sharaf ya kusimama walau kuwasalimia Waislamu. Basi tukatoa muhadhara dakika 15 20.
Ndipo Waislamu wakaomba tupate muhadhara rasmi, na sisi ni madai, na dai hana la kusema kwamba sijaja kwa ajili ya da'wa, nimekuja kwa ajili binafsi. Dai siku zote yumo ndani ya da'wa. Hivyo basi muhadhara wangu wa leo utakapokuwa una mapungufu kwa namna moja ama nyingine, mufahamu ya kwamba haikuwa na maandalizi ya kutosha. Niliposwali katika Masjid Nakhlatain, imamu aliyetuswalisha alitusomea hizi sura katika Suratul Hashri, hizi aya katika Suratul Hashri, ambapo nikaona leo tuishi na hizi aya tatu, na automatical anwani ya darsa yetu, kichwa cha habari kinasema tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almawdu' mawdu'un kabirun jidda. Jambo moja nataka Waislamu mulifahamu na mulikumbuke, maudhui hii ni maudhui nzito, ni maudhui kubwa sana. Almawduu bahrun amiqun la sahila lah. Maudhui hii tofauti baina ya sisi na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni maudhui pana na ni refu na ni bahari kubwa kabisa isiyokuwa na mwisho wala kikomo. La yakfi saa saatain, saa moja masaa mawili au siku nzima haitoshi sisi kuwazungumzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini tutakwenda kiikhtisar ya hali ya juu. Waislamu, kabla ya kuingia ndani ya maudhui wa kabla an adkhula fi almawdu'i mubasharatan, fama maana kalimati sahabi? Kwanza tumfahamu huyu sahaba ni nani. Man huwa as-sahabiyu, ni yupi sahaba? Sahabiyun ni mmoja, sahabiyani ni masahaba wawili, as-sahaba ni masahaba wengi, wakiwa wa kiume, wakiwa wa kike, as-sahabiyat. Ili mtu awe sahaba na awe katika masahaba, lazima awe ana vigezo maalum, masharti maalum, alama maalum na wasifu maalum. Yaqulu ahlul ilm, wanawachuoni wanasema as-sahabiyu lahu thalathatu awsaf, sahaba ana wasifu wa aina tatu. Wasifu wa kwanza, sahabiyu man raa an-nabiyya, la kwanza hilo ni mtu ambaye amemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama uso kwa macho, live bila ya chenga. Je, hal takfi mujarrad ar-ru'ya, kumuona tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa jicho lake live bila ya chenga kunatosha? Jawabu hapana, hili halitoshi peke yake, japo ni wasifu katika wasifu wa sahaba. Nataka tuzungumze kidarsa, nikiuliza munisupport, munijibu niweze kuelewa. Mmenielewa nyinyi machalii wa Arusha au vipi? Kwa hiyo sifa ya kwanza sahabi kwamba awe amemwona nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man raa an-nabiyya, sahaba ni mtu aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya pili, wa amana bihi, na amemwamini. Hal takfi ar-ru'ya wal imanu bihi faqat? Wakasema wanawachuoni bado sifa hazijakamilika. Amemuona la kwanza, amemwamini na kumfuata la pili, la tatu sasa linakuja kufunga kazi, wa mata ala al-iman, Au wamata ala dhalik, na awe amekufa na imani ile ya Kiislamu. Kwa sifa ya kwanza ya sahaba awe amemwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya pili awe amemuamini, na sifa ya tatu awe amekufa na hajakengeuka. Walikuwepo wachache katika munafiqun baada ya mtume kufariki walikengeuka, wakakataa kutoa zaka. As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah harabahum, aliwapiga vita. Lakini tungesema sahaba sharti la kwanza ni kumwona mtume. Abu Jahal alimuona hakumuona? Tunaweza tukamwita sahabi? La. Kwa hiyo ukisikia mtu ni sahaba ana alama ngapi? Tatu. Awe amemwona mtume, awe amemwamini mtume na kumfuata mtume, na awe amekufa hali ya kuwa ni mu'min muslim. Je, wale watu waliokuwa wanaishi zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambao wamemwamini Mtume Muhammad na wakafariki na imani ya Kiislamu hawakujaliwa kumwona Mtume Muhammad, tunawahitaji. Kulikuwepo na watu hawakuwahi kumwona Mtume, wamepokea risala ya Bwana Mtume Muhammad, wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini na wamekufa na imani ya Kiislamu, lakini hawakuwahi kumwona. Walikuwa wengi. Mtume hajawahi kwenda Yemen, aliwatuma masahaba wa Yemen, walisilimu kwa asilimia kubwa kabisa. Kuna mtu anaitwa Malikul Habasha An-Najashi, si mnamsikia na mnamfahamu? Najashi alikuwa zama moja na Mtume Muhammad, lakini Mtume alikuwa katika Jaziratul Arab na yeye alikuwa wapi? Afrika, Ethiopia, ama sio? Alimwamini Mtume, akamfuata Mtume, akafariki na imani ya Kiislamu. Ili awe sahaba amekosa sifa gani? Ya kumwona tu. Wanawachuoni wakasema huyu anaitwa mukhadrim. Mukhadrim yani ni mtu aliyeishi zama moja na Mtume, akamwamini Mtume, akamfuata Mtume, akafa na imani sahihi ya Kiislamu, lakini hakubahatika kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jicho lake. Ndugu zangu, masahaba wamesifiwa sana ndani ya Qur'ani tukufu. Aljilu alawwal, aljilu altahir, aljilu almutahhar, ni kizazi kilicho tukufu kabisa, ni kizazi kilichokuwa kitakatifu kabisa. Allah amewasifu kwamba walikuwa wanapenda kujitakasa katika sura ya 9 ya Tauba, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amempiga stop Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asisali katika Masjidu Dirar, msikiti uliojengwa kwa malengo la kumkufuru Allah na kufarakanisha baina ya waumini. Kisha akamwambia, we msikiti unaotakiwa kusimama ndani yake na kusimamisha da'wa ndani yake ni Masjidu Quba. Allah akasema, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, msikiti ambao tokea hapo awali umeasisiwa, foundation yake ilikuwa ni taqwa Allah, kumcha Allah. Huo ndio ambao wewe Muhammad una haki ya kusimama ndani yake na kuswali. Kisha akawazungumzia wale waumini wa msikiti ule ambao ni sahabatu Rasulillah, akasema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, ndani ya msikiti huo kuna wanamume wanaopenda kujitakasa, ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika suratu Tauba sura ya 9 aya nambari 100, aya nambari 100 kamili, Allah anatueleza ya kwamba tukitaka kufaulu, tukitaka kufuzu, ni kujifananisha na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kufuata manhaj sahihi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك هو الفوز العظيم. والسابقون الأولون, na wale wa mwanzo katika kuamini na kukubali Uislamu, masahaba hawa. Min almuhajirin, miongoni mwa masahaba muhajirin ahlu Makkah, wal ansar, na miongoni mwa masahaba wa Madina, walladhina ittaba'uhum, na wale waliowafata biihsanin, kwa ihsan, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia wao na wao watakuja kumridhia. Mujarrad ittiba'ina li sahabati rasulina yarda anna rabbuna, kitendo cha sisi kujifananisha nao, kufata athari zao, kufata manhaji yao, kufata hidaya yao, kufata uongofu wao, Allah ataturidhia sisi pamoja na wao. Waislamu, masahaba wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Sikiliza Allah anasemaje. Allah anasema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin. Laqad, lam ya tawkid, qad ya tahqiq. Allah anahakikisha kabisa na kuthibitisha kabisa na kupitisha kabisa, na akasema bila ya shaka Allah amewaridhia waumini waliokubai chini ya mti katika bai'atur Ridwan. Nani walimbai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya mti katika bai'atur Ridwan? Mimi na wewe ni sahabatu Rasulillah. Islam, wasifu masahaba ni mkubwa sana. Nihitimishe na aya mbili kisha tuingie kuona tofauti baina sisi na wao. Katika suratul Fath Allah anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Allahu أكبر. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye. Ni nani hawa? Sifa yao ya kwanza, shiddau ala al-kuffar, ni wakakamavu na wakali mbele ya makafir. Sifa yao ya pili, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Tarahum ruk'an sujada, utawaona wakirukuu pamoja, wakisujudu pamoja. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadhila na radhi za Allah. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, utaona alama zao katika nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu kwao. Waislamu, ili mimi na wewe imani zetu ziweze kupokelewa na kuhesabiwa tuna imani ya juu kabisa, Lazima tuamini kama walivyoamini masahaba. Allah anasema katika Al-Baqara sura ya pili hiyo, anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini kama mulivyoamini nyie masahaba, faqad ihtadaw, hapo bila ya shaka watakuwa wameongoka. Ili mimi na wewe tuongoke, ni lazima tuwe tuna itikad, aqida kama ya nani? Lazima tuwe tuna imani kama ya nani? Kinyume cha hapa, mimi na wewe bado hatuwezi kuitwa watu walioongoka kisawasawa na walioamini kisawasawa. Mal farqu alladhi bainana wa baina sahabati rasulillah? Sasa tofauti ipi iliyopo baina yetu na baina ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Allah katika Suratul Hashri aya nambari 8 amewazungumzia masahaba wa Makka, wanaitwa Almuhajirun. Aya nambari 9 amewazungumzia masahaba wa Madina, wanaitwa Al-Ansar. Aya nambari 10 katuzungumzia mimi na wewe tuliokuja baada ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa angalia tofauti iliyopo baina sisi na wao. Allah anasema lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Hadhihi awsafu almuhajirin, hizi ni wasifu wa masahaba almuhajirin, wakazi wa Makka. Allah anasema lilfuqarai almuhajirin. Kuna kitu kinaitwa alfai'u. Alfai'u huwa malun yu'khadhu min qibali alkuffar duna qital, ni mali ambayo Waislamu wameigomboa na kuirithi na kuichukua kwa wasiokuwa Waislamu pasina mapigano. Mali hii inaitwa alfai'u. Allah anasema katika mali hizi za alfai'u, hizi ngawira hizi, wanaostahiki kupewa nambari moja ni wale mafukara wa kimuhajirin, watu wa Makka. Kisha akasema alladhina, ambao ukhriju min diyarihim. Wa hunaka farqun baina ukhriju wa kharaju, kuna tofauti baina ya maneno haya mawili katika lugha ya Kiarabu. Tukisema ukhriju maana yake ni wametolewa pasina wao kutaka, ama sio? Kharaju maana yake wametoka wenyewe kwa khiari yao. Sasa Allah anasema lilfuqarai almuhajirina alladhina ukhriju, hizi mali, hizi sadaka zenu, hizi misaada yenu, wanaostahiki nambari moja ni wale fuqara wa kimuhajirin ambao wametolewa kwa nguvu katika miji yao, wakaacha miji yao, wakaacha mali zao, wametoka. Al-Hafidh Ibn Kathir anasema nini? Anasema kharaju hubban lillahi wa rasulih, wametoka kwa kumpenda Allah na mtume wake Muhammad. Wamekimbizwa masahaba kutoka Makka, wakakimbilia wapi? Allah anasema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatarajia fadhila kutoka kwa Allah, wanatarajia radhi za Allah. Wayansuruna Allaha wa rasulah, Na walikuwa wanania, wanakusudia kumnusuru Allah na mtume wake, kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wakweli wakweli kabisa, wakweli wa imani. Wasifa muhajirun, wametolewa katika majumba yao, wakaacha majumba yao, wakaacha mali zao, wakaacha viwanja vyao, wakaacha majumba yao, wakaacha wake zao, wakaacha watoto wao. Yote haya wamefanya kwa kutafuta radhi za Allah na fadhila za Allah, na lengo lao wanataka kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anawazaki, anawapa tazkia, anatoa ushuhuda dhidi yao au juu yao, akasema ulaika humus sadiqun, hao ndio wakweli wa iman. Nani anayethibitisha ya kwamba hawa wamehama kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kutafuta radhi zake, fadhila zake, na ni wakweli wa iman, na wanania kutaka kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Maneno haya anayasema nani Waislamu? Kwa hiyo wakafa billahi shahida, yatosha Allah kuwa nani? Shahidi. Hawa ni masahaba wa Makka. Njoo kwa masahaba wa Madina. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim, na wale waliojiwekea makazi huko Madina kabla ya wenzao, waliowatangulia wenzao Madina kimakazi na hata kuwatangulia katika kuamini. Watu wa Madina hawa, sawa eh? Sifa yao ya kwanza, yuhibbuna man hajara ilayhim. Sifa yao ya kwanza, wanapenda ndugu zao waliohamia kwao. Waislamu nafahamu amri ya hijra ilipotoka, Allah ametoa amri kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa masahaba zake, sasa wahame kutoka Makka waelekee wapi? Madina. Majority kubwa ya masahaba waliishi Madina mpaka wakafia Madina. Kwa hiyo kuhama kule kulikuwa sio kwa muda mfupi, bali kulikuwa kwa muda mrefu. Sasa Allah anasema watu wa Madina ni wakarimu mno, wanapenda wageni, wanapenda wenzao walipohamia kwao. Kitu cha kwanza hicho. Mimi na wewe leo Muislamu wa sasa, ndugu yako anakaa Dar es Salaam, watoto wake wamefunga skuli. Wanafunga skuli mwezi ngapi na mwezi ngapi hapa? 6 na 12 eh? Watoto wamechoka kukaa sehemu moja. Twendeni Arusha kwa ndugu zetu tukakae mwezi mmoja. Wao ukishasikia tu jamaa wamekuja kutoka Dar mwezi mmoja, timu kubwa, kichwa kinakuuma. Da, mwezi wote aisi. Hawa wanafurahi wenzao wamehamia kwao. Yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Ibn Kathir, Ibn Jarir at-Tabari na wengine wanasema masahaba wa Madina hawakuwa na choyo, hawakuwa na hasad katika nafsi zao. Walikuwa wanafahamu kabisa hawa muhajirun, hawa wametoka Makka, ni watu waliotukuzwa, wenye heshima, wenye sharaf, wenye karam, wenye fakhri kuliko wao. Kwa lugha ya mtaani, hawakuwa wenye kuwa mind wenzao, kwamba kwa nini hawa wanatangulizwa kila kitu wao, hata kwenye Qur'an, wasabiquna alawwaluna minal muhajirin, kila kitu muhajir, ansar, ansar namba 2. Kwa nini? Nafsi zao zilikuwa ni safi, hawakumaindi chochote, hawakuwa na choyo, hawakuwa na roho mbaya, wamefurahia wenzao kuhamia kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Halafu Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Masahaba wa Madina walikuwa wanawatukuza na kuwathamini na kuwatanguliza ndugu zao wa Makka kuliko kabla ya nafsi zao, pamoja na haja walionayo wao wenyewe. Hali yao ilikuwa ni ngumu, pangu pakavu tia mchuzi, hali ilikuwa ni ngumu sana. Muhajirun wanahama kutoka Makka wanakuja Madina kipindi cha ukame, mifugo inakufa, mazao hakuna, mimea imekauka, mashamba yameteketea, mvua zimekata, ni hali ni mbaya kupita maelezo. Wamekwenda kipindi cha ukame, lakini hawakujisikia vibaya kwamba wamekuja wakati hali yao ni ngumu, lakini hawakujisikia choyo ya aina yoyote, hawakujisikia hasadi ya aina yoyote juu ya ndugu zao, bali walikuwa wanawatanguliza kuliko nafsi zao. Al-Imamu al-Bukhari amepokea hadithi, ndugu zangu, hebu sikilizeni, isikilizeni hadithi na muifanyie kazi, na ikiwezekana hadithi hii uifanye kuwa ndiyo police katika maisha yako. Anasema al-Imamu al-Bukhari, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wardah. Abu Huraira anasema dakhala rajulun dhata laylatin inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mgeni alifika Madina siku moja akaingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam msikitini kwake, baada ya kuswaliwa kwa swala ya Isha. Sala ilipokwisha akasimama akasema, ya Rasulullah, ashku min aljahd, min aljahdi ay min aljuu. Sema ya Rasulullah, mimi ni mgeni katika mji huu wa Madina, usiku huu leo sina pa kulala, na hapa nilipo ya Rasulullah njaa inaniuma sana, ninaomba unikirimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemtuma mtu mmoja aende nyumbani kwake, aende akaulizie chochote kitu. Wake zake wakasema hamna chochote ndani. Na ni mara nyingi mno Mtume anatuma masahaba nyumbani kwake, na nyumbani kwake anajibiwa, wamejisemea vijana wa Dar es Salaam, bila bila. Hapa tulipo sisi tumejaa msikitini hapa, tumuombe mtu mmoja tu atume mtoto aende nyumbani akachukue sukari, unga, mchele, chakula kilichopikwa. Sote sisi tunapata chakula hapo wote, kila mmoja kwake. Sasa hivi kuna msosi, uongo jamani? Lakini Mtume Muhammad mara kadhaa anawatuma masahaba, wake zake wanasema hamna kitu. Katika Bulughul Maram, siku moja Mtume anakuja nyumbani kwake, anamwambia mke wake Aisha, hal indakum min shay, kuna chochote kitu, nasikia njaa. Akasema la, hakuna ya Rasulullah. Akasema nini? Fa inni idhan saim, nimeanza kufunga. Ametia nia ya kufunga katikati ya nini? Ya siku. Kakosa nini jamani? Chakula. Wewe ushawahi kufunga kwa sababu ya kusikia njaa, ya kukosa chakula? Bali siku moja amekuja tena Mtume akiwa amefunga kabisa, akauliza tena Aisha, akasema uhdiya lana hais, tumeletewa hais ya Rasulullah. Hais zai harisa, ni kama vile bokoboko hivi. Sema tumeletewa hais. Akasema arinihi, nionyeshe mke wangu nione kwa macho kwanza. Falaqad asbahtu saima, leo mapema nimeamua kuamka nafunga. Ina maana sometime Mtume alikuwa anafunga maskini kwa sababu ya kukosa nini? Chakula. Wewe mimi na wewe tushaye kufunga kwa sababu ya kukosa chakula? Na hakuna jitu linalolalamika duniani kama mimi na wewe. Maisha haya bwana, maisha haya bwana, maisha haya bwana. Shekhe ukai na njaa shekhe.
Abu Huraira radhiyallahu anhu arda anasema, na kama siku mimi sina chakula, ni katika ashabu sufa, anasema naswali swala ya dhuhuri, namaliza kuswali nakaa mlangoni namvizia Abu Bakar au Umar au Uthman, najifanya namuuliza swali, aya fulani inanipiga chenga hivi, sababu nuzuli yake ni nini? Anasema wallahi naielewa ile aya ilipoteremka, sababu ya kuteremka kwake, lakini lengo langu nataka nikimuuliza anishike mkono aseme twende nitakuhadithia nyumbani nikapone kidogo kwake. Anasema siku moja amekutana na Umar, akamuuliza Umar, akampa juu kwa juu, akamwambia hapa aya iko hivi iko hivi. Akasema aya we, ungejua shida sio aya, shida nataka unishike mkono. Akasema thumma ata Siddiq, kisha akaja Abu Bakar as-Siddiq akamuuliza tena, akamwambia Abu Huraira, jua kali, tusiulizane hapa, albait bait, nyumba nyumba yako, twende nyumbani nikakuhadithie vizuri aya hii nilikuwepo wakati iliteremka. Asema na mimi najua, lakini kwani alishindwa kusema naomba tukale pamoja? Wameumbwa na haya, alhayau min aliman. Waislamu, sahaba anasema ya Rasulullah, nina njaa. Mtume anatuma mtu nyumbani, anarudi mjumbe anasema Rasulullah, wake zako wanasema, mama zetu wanasema hakuna chochote. Mtume akasimama mwenyewe, ndugu zangu, akasema man yudhifu hadha al-lailata wa lahu al-janna, nani atamchukua usiku huu wa leo huyu mgeni wangu, akampa sehemu ya kulala, ampe na chakula, na Allah atampa pepo. Katika riwaya nyingine akasema rahimahullah, Allah amrahamu atakayemchukua huyu. Akasimama sahaba mmoja katika maansar, watu wa Madina, akasema ana ya Rasulullah, hamjui kabisa. Kamchukua. Alipofika naye nyumbani kwake akamweka kwenye chumba maalum cha wageni, akaenda kwa mkewe jikoni, akasema ya zaujati, mke wangu, hadha dhaifu rasulillahi la tadakhirihi shay'a, huyu ni mgeni wa Bwana Mtume Muhammad. Nyumba yetu leo imepata bahati kubwa, nyumba yetu leo imepata sharafu kubwa, mgeni wa Mtume katupa sisi. Naomba mke wangu, hakuna uchoyo leo, kila kilichokopo ndani leo kilete hapa kwa ajili ya mgeni huyu mtukufu. Mwanamke asema wallahi ma indi illa qutu auladik, humu ndani ninavyokuambia mimi hakuna chochote zaidi ya chakula cha watoto wako. Nilikuwa nakusubiri nikwambie mimi na wewe tufunge matumbo, tustahimili watu wazima, lakini watoto wale. Akasema wallahi mgeni wa Bwana Mtume lazima ale. Akasema watoto wakisikia njaa wababaishe mpaka wapate kulala. Unajua tofauti ya mtoto na mtu mzima? Mtoto kila anaposikia njaa analia, sio? Na kila anapolia anapata nini? Usingizi. We mtu mzima kama hujala shekhe usiku, habari kubwa. Kama ceiling board yako ulikuwa hujui au gypsum yako siku utaijua, ala, kumbe hapa imevuja, kumbe hii feni chafu sana, kumbe hii taa. Siku zote huoni chumbani kwako. Njaa ilivyokuwa ni hatari sana. Watoto wameanza kulia ndugu zangu mpaka wamelala. Akamwambia mke wake, leta taa na uizime. Taa imeletwa, imezimwa, mgeni anakula gizani. Kuna riwaya inasema na yeye pia alikuwa anababaisha kama anakula naye, ili mgeni ahisi kama anakula pamoja. Mgeni haoni sasa, kwa sababu akimletea chakula kidogo cha watoto anaweza akaanza akaona kama kawapa taklifa kubwa au chakula ni kidogo, kumbe akamtia unyonge fulani. Shekhe, kwa kitendo hicho alichokifanya amewanyima watoto wake damu yake kwa ajili ya mgeni, tena mtu mzima anazima taa, mgeni asigundue chakula ni kidogo. Alfajiri anakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msikitini. Atadruna madha qala lahu nabii, mnajua Mtume alimwambia nini? Akasema Mtume, laqad dhahika Allahu min fulanin wa fulana ma sanaa albariha, hakika Allah jana usiku alicheka kwa kile walichokifanya fulani na fulani, mke na mume, namna walivyokuwa wanapanga mipango, watoto walie mpaka walale, taa izimwe, mgeni hapa lazima leo akirimiwe. Allah subhanahu wa ta'ala amefurahi sana kwa hili. Waislamu, Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa al-Ansar, walikuwa wana tabia kuwatukuza wenzao kabla ya nafsi zao. Katika mambo yaliyowapelekea masahaba wafanikiwe, kwanza imani yao ilikuwa ya hali ya juu. Pili, itikadi zao zilikuwa ni itikadi zilizosalimika, aqida sahiha salima. Walidhalik, mwishoni kabisa mwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, inna ash-shaytana qad ya'isa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin fi at-tahrishi bainahum. Mtume anasema shaitan, Iblis amesilimu amri, amesarenda. Iblis amekata tamaa. Iblis anasema hawa hawatoniabudia tena mimi. Namna Muhammad alivyowapiga msasa, namna Muhammad alivyowalea kiaqida, namna Muhammad alivyowakuza kitauhid, hawa hawatorudi nyuma tena kufanya shirki. Lakini shaitan kafungua mlango mwingine wa kuwapata nyinyi Waislamu na kuwapatia. Mlango gani? Amesema amefungua mlango wa kuwagonganisha na kuwagombanisha Waislamu. Katika Bukhari nyingine hiyo ipokee, walipohama masahaba kutoka Makka wanakwenda Madina, kuna riwaya nasema walikuwa masahaba 100. Watu wa Madina wakakaa kikao, yuhibbuna man hajara ilaihim, namna gani watagawana wale wageni wao waliokuja kwao. Saad ibn Rabi' amemchukua sahaba anayeitwa Abdurrahman ibn Auf. Kila mtu amchukue mtu wake. Yani kwa mfano wewe uko Arusha, anaweza akasema mmoja wa Waislamu hapa, anaweza akasema ndugu yangu Salim Bawazir au ndugu yetu Akbar, sababu na mimi Sheikh Kishki atafikia kwangu. Imamu akasema Masawe atakuwa kwangu, Sheikh anasema huyu fulani atakuwa kwangu. Familia moja ukimchukua mtu mmoja si uzito sana, sawa eh? Saad amemchukua Abdurrahman ibn Auf, akampa room ya kukaa, chumba cha kukaa. Kesho yake imekuja riwaya katika Bukhari na riwaya nyingine katika Musnad ya Imam Ahmad. Riwaya moja inasema kesho yake ambaye ndugu yangu, hani'an laka bilhijra, hongera sana kwa kuhama, ni imani kubwa sana, umejitoa muhanga kwa ajili ya kutaka kumnusuru Allah na Mtume Muhammad. Allah amewatolea ushahidi ndani ya Qur'ani kwamba nyinyi mnatafuta radhi zake na mnatafuta fadhila zake na nyinyi ni wakweli wa imani. Akaanza kumpongeza mwenzake, anasema najua wewe una uwezo kuliko mimi, Makka umeacha mali zako, wewe una kila kitu, mimi alhamdulillah ni mfanyabiashara mzuri hapa Madina na nina pesa kiasi changu. Alikuwa ni tajiri. Anasema sauqsim au sauqassimu laka mali nisfain, nisfun laka wa nisfun li, mali yangu nitaigawanya mara mbili, pasu kwa pasu, nusu nakupa wewe, nusu ni ya kwangu mimi. Imani si imani? Riwaya nyingine inasema hapana, alimwambia mimi sitaki kukupa chumba kimoja ukakaa humu ukajisikia aibu kukaa kwenye nyumba yangu, ukasema labda unanipa dhiki, unanipa taklifa, unanipa mazito. Liya daran, nina nyumba mbili hapa Madina, nimejaliwa kujenga nyumba mbili. Nyumba moja ni hii hapa, ya pili twende nikakupeleke ukajionee mwenyewe, kisha chagua nyumba unayoitaka, nitakuandikisha na nitakupa hati yake. Imani sio imani? Wewe leo una nyumba umepanga, nyumba yako umepangisha wapangaji, wapangaji wako labda wengi Waislamu na wengine unaswali nao msikiti mmoja, maamuma wenzako kabisa, safu ya kwanza, akichelewesha kodi tu kimbembe chake wapangaji wote wanajua kwamba jamaa hajalipa kodi. Acha kutoa chumba bure bwana imamu, utakaa hapa. Mwadhini wa msikiti wetu bwana, usilipe kodi, chumba changu mimi utakaa. Wewe kodi asipolipa tu nyumba mzima wanajua kwamba jamaa hajalipa kodi. Sahaba ana nyumba mbili, Anataka kutoa nyumba moja kumpa ndugu yake na nyingine kwamba ni nyumba yake mwenyewe. Kisha riwaya ikasema, akamwambia baada ya kukupa nyumba hizi mbili, liya zaujatan, nina wake wawili. Jamaa na mathna, Sheikh. Wangapi wana mathna humu ndani? Mwenye mathna mkono juu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani Masawe peke yake. Nimetoka naye Dar es Salaam mimi huyu. Haisee, mimi nilikuwa sijuaga kwamba nyie watu wa Arusha kumbe mmeshikwa. Shekhe, kwani wapo kule juu kina mama? Kina mama mvumilie tu dini hiyo. Jamaa anasema nina wake wawili. Utakuja mwenyewe mke unayemtaka mimi nampa talaka baada ya eda na kuozesha wewe. Jamani, imani si imani? Mimi na rafiki yangu mmoja Masawe anamjua. Dar es Salaam ana wake wawili jamaa. Siku moja aliniuliza swali gumu sana. Kama bwana shekhe, hivyo sasa hivi ukiulizwa kati ya wewe na mke wako yupi atangulie kufa? Kamuuliza, sijakuelewa shekhe, kila mmoja ana umri wake. Hata ukitamani wewe ukatamani yeye. Wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala. Lakini choice yako tu unatamani afe nani? Kama mbona unafikiria fikiria vitu hivyo wewe? Nikamwambia kwanza nieleze wewe, kwa sababu unajua shekhe, mimi niliposoma aya moja katika sura Al-Ahzab kwamba wake wa mtume ni haramu kwenu nyinyi kuwaoa, na wa azwajuhu ummahatuhum, wake zake ni mama zetu. Nimegundua falsafa moja kubwa sana. Ananiambia hivi, anasema laiti Allah angeliruhusu wake wa mtume kuolewa baada ya mtume kufariki, ingelikuwa huko ni kama kumvunjia heshima mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke aliyelala na mtume leo anakuja kulala na kachalika moja, si utovu wa nidhamu huo? Asema kwa aya hii mimi natamani atangulie yeye. Nikamuuliza kwa nini? Akasema shekhe, ukifa nachukuliwa yule, akimaliza tu yo eda tu kaenda kwa mwingine. Kwa hiyo mimi nasikia wivu. Ngamba shekhe, wewe ushakufa, wivu tena utapata wapi hapo? Akasema mimi nimeombea wake zangu. Ni true story kabisa, shahidi wangu yapo Masawe, na Allah ni shahidi wa kwanza. True story kabisa. Akamwambia mimi nishawahi kuita wake zangu, wake zangu mimi nikifa msije mkaolewa. Na mkiolewa tu nitapata habari mimi huko. Akaambia wallahi sitowaacha na uhuru na ndoa yenu, nitawajia usingizini kila siku. Yaani mke anavyouma jamaa anafikiria mpaka bora afe yeye, anatoa wasia kabisa wa uongo na kweli. Sahaba yuko tayari kutoa nyumba moja kumpa mwenzake, kutoa mke mmoja kumpa mwenzake. Abdurrahman ibn Auf madha qal wa madha ajab wa madha kana raddu fi'lihi, alisema nini sasa yeye? Walikuwa wanapenda mteremko masahaba? La. Akamwambia jazakallahu khaira, Allah akulipe kila la khair. Mtume hakutulea sisi, mtu anachuma unachukua alichokichuma yeye. Si mtume katufundisha kufanya kazi. Dullani ila suq, nielekeze soko ya Madina ikoje, business zikoje, mimi ni mfanya biashara bwana, na hakika na mimi nitapiga kazi nitapata mali kama ulivyopata. Allah akubariki wewe na abariki mali yako na wake zako. Jazakallahu khaira, mimi sihitaji. Waislamu, Ibn Kathir ametaja katika tafsiri hiyo ya tafsiru al-Qur'an al-Azim Suratul Hashri aya hizi nambari 8, 9, 10 juzuu ya 4, ametaja kisa cha Ikrima katika ghazwatu Yarmouk. Ikrima alipopigana katika ghazwatu Yarmouk, katika vita kuna mambo matatu, moja kati ya mambo matatu: ama mtu afe shahidi, Au ajeruhiwe au apone, sio arudi. Ndugu wamekwenda kumtafuta ndugu yao, katika wale waliopona hayumo, katika wale waliokufa hayumo. Wakaenda kumchunguza katika wale waliojeruhiwa, wakamkuta Ikrima na watu watatu wamelala pamoja, wanavuja damu, wapo katika sakaratul maut. Akamwendea akasema, ndugu yangu, hongera sana, unakufa shahidi. Niambie unahitaji nini? Madha turid, madha tahtaj, wahitaji nini, wataka nini? Akasema alma, alma, nataka maji. Akaenda akakimbilia kumletea birika la maji, akammiminia yale maji, anakata roho. Maji yalipofika kageuka ghafla, akamwambia wallahi sitoyanywa haya maji, mpe huyu ndugu yangu Muislamu aliyekuwa pembezoni mwangu. Mpaka katika sakaratul maut ruhamau bainahum, mpaka katika sakaratul maut yuhibbu ba'dhum ba'dha. Akapelekewa hiyo, akamiminiwa kunywa. Anasikia yeye ndugu yake alivyoagiza, akakataa, naye akakataa, akasema wallahi sitoyagusa. Sisi tunatanguliza ndugu zetu kwanza kabla nafsi zetu. Mpe wa pili, kampelekea wa pili, akasema mpe wa tatu, kampelekea wa tatu, kakataa, akasema umenirudisha tena kwa ndugu yangu Ikrima. Anasema faidha, nilipokuja kwa ndugu yangu, faqad intaqala ila rafiqi al-a'la, nimekuja nimemkuta ndugu yangu ameshakata roho saa nyingi, akashafariki, kakosa maji. Akasema lazima ni mwai wa pili nimpe kwa nguvu, maji yangu nimehangaikia, nataka nipate thawab, ajr ya kuwapa hawa watu waliopigana dini ya Allah. Anasema wa pili kafa, watatu kafa, wote wamekufa na hakuna aliyekunywa maji yangu. Sisi Waislamu hatuwezi kuwafikia masahaba kwa imani kabisa. Sisi leo atokee mfadhili tuwapatoe boksi la tende hapa, boksi la tende liingia hapa msikitini hapa, chukua chako mapema, kila mmoja anakimbilia tende. Shekhe, kaa hapo ulipo, kama riziki yako anagawa, mfuko utakufikisha. Shekhe, boksi kaboksi kenyewe kadogo, watu wengi. Sahaba watangulize wenzao kabla nafsi zao, ndugu zangu. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Nirudi nyuma kidogo, wasifu wa muhajirun, wameondolewa katika mji wao, wakaacha majumba yao, mali zao, sawa. Lengo lao wanatafuta radhi za Allah na fadhila za Allah, na lengo lao kumnusuru Allah na mtume wake, na hao ndio wakweli wa imani. Huu ni wasifu wa almuhajirun. Njoo kwa wasifu wa al-ansar. Wasifu wa kwanza ndio waliowatangulia wenzao kimakazi katika mji wa Madina. A. B, wamewatangulia wenzao hata baadhi yao katika imani. Wasifu wa tatu, wanapenda waliohamia kwao. Wasifu wa nne, roho zao ni safi nyeupe kuliko maziwa, hawana wivu, hawana chuki, hawana hasad, hawana choyo juu ya ndugu zao muhajirun, kwa kuwazidi pengine katika sharaf mbalimbali na karam mbalimbali. Lakini wasifu mwingine, masahaba wa Madina wanawatanguliza na kuwatukuza na kuwathamini wenzao kabla ya nafsi zao. Kauli mbiu yao ilikuwa ya Rabbi akhi, ya Rabbi ndugu yangu kwanza, mimi na wewe, ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi, Rabbi nafsi yangu kwanza. Waislamu, aliulizwa mwanawachuoni mmoja, mal farqu alladhi bainana wa baina as-sahaba? Jamaa alimuuliza swali mwanawachuoni mmoja akamwambia, nataka unipe in short, sitaki maelezo mengi, maelezo mafupi sana. Tofauti baina sisi na maswahaba ni ipi? Ni upi tofauti baina sisi na masahaba? Mwanawachuoni yule akasema, alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibran. Kiarabu inaitwaje? Shibri, eh? Na hii Dhiraa, au sio? Asema tofauti baina sisi na maswahaba shibri moja tu. Jamaa akasema shibri moja, yani hivi, wao hapa sisi hapa, hapa mpaka hapa, mbona ni umbali mdogo sana? Shekhe, haijaniingia akilini mimi hii. Nilitegemea ungeniambia alfarqu alladhi bainana wa bainahum kalfarqi alladhi baina al-ardi was-samaa. Tofauti baina sisi na masahaba ni sawa na tofauti baina mbingu na ardhi, au baina ya mashariki na magharibi. Wewe unaniambia eti ni shibri moja tu. Shibri moja vipi? Sheikh akasema shibri moja. Kabaki vipi? Sheikh alikuwa mjanja sana, Sheikh wa Kihadharmi kule Mukalla, Hadharmut. Akasimama Sheikh akasema shibri moja ni hivi. Hili Kiswahili tunahitaji gumba, eh? Dole gumba, eh? Akaweka dole gumba kifuani hivi, ukishavishusha vinakuja tumboni, eh? Akasema hii ndio tofauti baina sisi na maswahaba, shibri moja. Waislamu mmenipata? Waislamu mmenipata? Hii ndio tofauti ya baina sisi na maswahaba. Akaambia wadah ya Sheikh, hebu tuweke wazi nini sasa hapa? Akasema hum kanu ya'maluna lihuna wa nahnu na'malu lihuna. Wao daiman wa abadan wanaenda mbio kwa ajili ya kuimarisha wapi? Ucha Mungu kwa wapi ndugu zangu? Hadithi inasema at-taqwa ha huna, ikhlas iko wapi? Humu. Ala inna fil jasadi mudgha idha saluha wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Hadithi ya Nu'man ibn Bashir asema mwili una mudgha, kipande cha nyama, eh? Kikitengamaa mwili mzima utatengamaa, na kikiharibika mwili mzima huharibika. Nayo si lingine akasema ni moyo. Masahaba wanajali hapa ndugu zangu. Wallah, anaeleza moja katika masahaba wanakwenda vitani, sahaba anachukua remba lake lile, anaficha uso wake, anapigana hivi. Kwa nini? Anasema sitaki watu wajue kama mimi nimeshiriki katika vita hivi. Sahaba anapokelewa, yuko nyumbani kwake anasoma Qur'an, mlango unagongwa, mgeni kampokea. Akishasikia mgeni yule anachukua mashafu anaficha chini, asigundue kama alikuwa anasoma Qur'an. Machozi anamtoka, anajizuia zuia, mgeni anafungua vile, sema ma ashadda zukam, na flu kali sana, kumbe analia kwa kusoma Qur'an. Mimi na wewe shekhi wangu msafu kwa wapi? Eti msafu. Mimi na wewe na msuri wako ushaupandisha mpaka hapa, ushaukamata, unakwenda kumpokea mlangoni. Karibu bwana, nilikuwa napita pitia kidogo hapa, nilikuwa nataka kuuliza. Anasema mmoja katika wema waliopita, nimekutana na wanaume walikuwa wanaitwa wanaume. Unajua mwanaume akiitwa mwanaume jamani, maanake ni mwanaume kweli, eh? Hata sisi tulikuwa tuna watoto wetu wadogo wa kiume tunaambia kuwa mwanaume mwanangu, eh? Si mtoto wa kiume kabisa jamani huyo. Maanake unamtaka awe nani? Strong, au sio? Jemedari. Anasema wallahi, anasema analala na mkewe, kichwa cha mke kwenye mto, kwenye ncha ya kwanza, na yeye kwenye ncha ya pili. Anakumbuka aya ya Qur'an inamliza, na mkewe hajui kama mumewe upande wa pili analia. Jamani, wale watu wachaneni nao kabisa, tuwaheshimu sisi. Si mchezo watu kubashiriwa pepo. Mtume asema Abu Bakar fil janna, Umar wewe mtu wa peponi, fulani wewe mtu wa peponi, al-ashara al-mubashara bil janna. Siku nyingine tena akaja akawaambia, mnaonaje kwamba mtakuwa thuluth ya watu wa peponi nyinyi? Wakapiga takbir. Akasema mtakuwa robo ya watu wa peponi, wakapiga takbir. Akasema mtakuwa nusu ya watu wa peponi, wakapiga takbir. Akasema katika umma wangu nyinyi masahaba 70,000 mtaingia peponi bila ya hisabu. Ukasha anasema ya Rasulullah, niombee dua mimi niwe miongoni mwa 70,000 watakaoingia peponi bila ya hisabu wala iqab. Akamwambia anta minhum ya Ukasha, wewe ni miongoni mwao. Akasimama mwingine, Rasulullah, na mimi basi, na mimi niombee. Akasema sabaqaka biha Ukasha.
Amekutangulia mwenzako. Mtume anakwenda Isra na Mi'raj, yuko ndani ya pepo anatembezwa, ameona raaitu aljanna fa aktharu ahliha alfuqara walmasakin, nimeenda motoni nikaona watu wake wengi ni wanawake, hivi na vile. Anasema nikiwa ndani ya pepo nasikia kelele ya viatu vya mtu, nageuka nyuma simuoni. Sema Jibril, nani huyu? Asema huyu jamaa yuko ardhini, ndivyo alivyo, kila akitembea kama yuko ndani ya pepo. Sema nani huyu? Nabii hamna zaidi ya mimi ardhini. Asema ni mmoja katika wanafunzi wako huyu. Mwanafunzi wangu wewe nani? Sema ni Bilal ibn Rabah. Mtume anashuka, ya Bilal, akhbirni an arja amal, nieleze amal unayoitarajia, unajidaia, umeshikamana nayo Bilal. Laqad sami'tu qara'a ni'alika wa ana fil janna. Anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizisifie msizitakase nafsi zenu, Allah anajua nani mcha Mungu zaidi. Bilal asema Rasulullah, mimi siri kubwa nilionayo napenda kudumu na udhu, na kila nikichukua udhu na swali rakaa mbili ya udhu, ni hiyo tu, na udhu ukitenguka nachukua tena na swali rakaa mbili ya udhu. Ndugu zangu, alhadith ani sahaba hadithun tawilun jidda, hadithi kuhusu masahaba ni hadithi ndefu sana na habari zao ni nzito sana. Tuchukue aya nambari 3, aya nambari 10 ambayo ni aya ya 3 katika hizi aya 3. Tumeshapata kuwajua muhajirun namna gani Allah alivyo, al-ansar namna gani Allah alivyowazungumzia. Mimi na wewe, sikiza Allah anasemaje: alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa ikhwanina sabaquna bil iman, na wale waliokuja baada ya kuanzia tabi'un watabi'u at-tabi'in watabi'u at-tabi'in tabi'u na wewe na kuja baada ya masahaba. Ina maana kila aliyekuja anaingia kwenye aya hii, ama sio? Qulun, sema wanatakiwa kusema hivi, aghfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna, Allah tusameh sisi yetu na uwasameh wale waliotutangulia katika imani. Wala fi qulubina ghillan lilladhina amanu, ya Allah usijalie katika nyoyo zetu ndo dhidi ya wale walioamini. Allah ametutaka sisi baada ya masahaba tuombe msamaha kwake, tuombee sana msamaha ndugu zetu waliotutangulia katika. Kisha Allah akatutaka tumuombe dua nafsi zetu, asafishe nyoyo zetu. Allah anajua kilichowafanya masahaba wafuzu shindana na nyoyo zao na kutakasa nyoyo zao, nyoyo zao, na kilichotufelisha mimi na wewe zama hizi zangu ni nyoyo zetu. Sisi leo tunaongoza kwa roho ya korosho. Unafahamu roho ya korosho? Hamfahamu roho? Kweli huko kaskazini huko roho ya kujipinda hivi, korosho imejipinda. Roho ya kutomfurahia Muislamu, nyumba roho inauma, akipata mtoto roho inauma, duka lake kapa roho inauma, akimkuta kitambi kitambi, kumbe anakula vidonge vya TB, roho inauma. Una maindi mpaka vidonge vya TB. TB si mnaifahamu?
Mwenyezi Mungu atustiri na tuseme amin. Ugonjwa huu ukimpata mtu wakimwacha kumpa vidonge anafumuka, ananenepa. Ni kwa ajili ya nini? Ya dawa. Kakutana naye baada mwenzake maskini mgonjwa, anaambiwa usimkaribie mke, anaambiwa usifanye hivi, una TB wewe, tumia dozi usikatishe. Kakutana naye shekhe kanaenda kusema jamaa bwana ana kifriza bwana, na shavu sasa hivi dodo shekhe, mambo yake super huyu ndugu yangu huyu mgonjwa huyu. Yani wallahi Waislamu wa zama hizi, illa man rahima Allah, isipokuwa aliowarehemu Allah, wengi wetu tumefeli katika masala ya moyo bado sana. Baadhi yetu nyoyo zetu ni chafu, baadhi yetu tuna hasadi hatari kupita maelezo. Mtume anasema la yajtamiu fi jawfi abdin imanun wa hasad. Katika kifua cha mu'min vitu viwili haviwezi kukutana, imani na hasad, viwili haviwezi kukaa katika kifua cha mu'min. Lazima kimoja kikimbie, lazima kimoja kitoweke. Niwaulize maswali ndugu zangu, wa kati ya hasad na iman, kipi katika wengi, katika nafsi ya wengi katika Waislamu wa zama hizi? Imani imetoweka, hasad ime. Na wanawachuoni wanasema hasidi kabla ya kumchukia yule, kwanza anamchukia Mola wake. Li hasidi adri man sa'ta al-adab asa'ta Allah fa innaka lam tarda. Mwambie hasidi wangu, mshahidi, mwambie hasidi wangu, unajua nani unamkosea adabu Allah, jaridhia yale wal yakulu alhasanat kama taakulu an-nar. Sheri na hasad, hakika ya hasad hufanyaje mema mtu kama vile moto unavyokula kuni. Waislamu sisi tuliokuja baada ya masahaba, ili la nafsi tusafishe na la sahibu alqalbi peponi isipokuwa mtu ambaye moyo wake ni mweupe kabisa. Wala yawma yub'athun wala yanfa'u malun wala banun ata Allah biqalbi salim. Nabii alayhi salam, usinifedheheshe na watoto havitokuwa na nafasi, atakayefuzu siku hiyo ya ikujia umesalimika, hana sizo salima, hamshirikishi, hana nafsi yake ni safi, hamwekee mtu roho ya korosho kisokorokwino. Dar es Salaam gharama wao za kisokorokwino za anasema katika kumchukua zozote, anasema albaghdha liqa Zote tabia ya kinyozi huyu ni kinyozi mtu leo chukie Muislamu mtu mmoja imamu akasema kuna challenge katika watu na kwenda Sheikh Joseph na mtu anajipanga aliponisimamia hadithi Mtume nafsi bi hatta ambaye nafsi yangu mikononi mwake hamtu pepo hamtu penda wewe Muislamu, wewe leo unasema na sunna inasema Muislamu Muislamu za Muslim akhu almuslim, Muislamu ndugu yako. Ni kitabu inasema inna ikhwa, kataso ndugu yako. Kwa nini? Msikiti wanajida au wana kitu wa Islam akiwa ana mukhia anakosea swali jambo analiendea anakwenda kinyume, hana dalili. Allah akasema sababu kuna man saa qat alhusna faqat, nani ambaye kama lillah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wamekuwa kama Islam Ibn Taymiyyah anasema inna bimanzilati dhub la illa rihi, kumjua hivyo ni namjua nzi tu yenye uchafu paka uchafu, alafu hapa paka perfume anaenda. Sasa kwa nini wewe leo unaangalia mtu? Inawezekana asilimia 60 ana kwa sababu ya asilimia zilizokuwa ndogo. Mahitaji kukamilika asilimia wapo, labda tumwambie afu alete, lakini moja Islam asema wallahi law sahaba, wallahi law sahaba al-ujri lam yamil wa idha al-Quran lahu ولد عبة زورا وبهتانا وقليلا قولهم الله ورزقهم.
ba'duma, anasema mtu hapa akai ya mtu anajipiga Jibril watu wa hizi tutahitimisha. Radhiyallahu Abu Bakar maschuoni wametafaq atakayepili Abu Bakar wapo wengi sana wanawakubali afdal khalq al-anbiya'i war-rusul huwa Abu Bakar as-Siddiq Allah bora kwa viumbe wote baada ya mitume, na moja ni nani? Siddiq. Laili katika sura, katika sura, katika sura kienda sema chukua jiwe una hata anakuingia makruhu maana yake nini? Makruhu maana yake nini? Kari anachukia, yakrahu anachukia, ikra chenye kuchukiza. Kiarabu maana yake chenye kuchukiza. Mdomo unamvimba. Umar Rasulillah anasema ya Siddiq, ogopa ulimi wangu nikikaa sisi mtu hajawahi mtu hajawahi na dakika vizuri. Tunge ukitaka almuslim Muislamu zake msaludhi kenya kuwa kuna watu watafilisi wale zako unafunga funga na ilmu Qur'an kano mkubwa akapewa mtu ambaye mkosea ama nini. Sisi na Allahu tunalihitimisha tofauti Muhammad alaihi wasallam Shibri moja, shibri moja ni shibri moja hapa na dini yote yaliyo maslahi za kidunia. Tunagombea taasisi au tuna msikiti au tunagombea sisi mada muhadhara saa nzima, qala Allah wenzake tu ndio Mtume Muhammad, ndio Mtume Muhammad. Umar ibn kikazi sikia mtu anamsaga mtu, unajua kusaga, ambia aqatalta alyahud, ushai kupigana aqatalta an-nasara, manasara ushai kupigana, aqatalta al-majus, umeshai kupigana wa majusi. Subhanallah, salima man minka al والنصراني minka muslim. Allah myasalimika, mnasara kasalimika kwa majusi kwa salimiki kwako. Kwa hiyo Waislamu tukitaka mane sahihi kitabu Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa na tufuate mwenendo sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi robo hadithi juzuu ya kwanza. Anas ibn anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, bainama nahnu julus inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi al-masjid, moja ya masiku tukiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoa darsa, ghafla Mtume alayhi wasallam, Mtume alipata wahi akasema, tali'u alaykum ana ahli aljanna, peponi katika mlango huu. Ndio wewe kwa Arusha, afu Mtume yuko mbele yako, afu anatoa mawaidha au darsa, kisha ana stop, anasema ataingia sasa hivi mlangoni mtu wa peponi. Ungeangalia wapi? Huku. Si ungeangalia huku kuangalia nani huyo mtu? Tahamaki, anaingia mtu mmoja, rajul min al-ansar, maji ya udhu yanachuruzika kwenye ndevu zake, amekamata viatu kwa mkono kushoto, kaviweka pembeni, kasali tahiyatul masjid, kaunga darsa, anasikiliza. Hajui kama Mtume kuna kitu kasema. Darsa imeisha, kesho yake wanakutana sokoni kwenye biashara zao, hakuna aliyemuibia siri, kila mmoja anaogopa ulimi wake. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, ubora wa Uislamu wa mtu ni kuachana na mambo ambayo hayana manufaa kwake yeye. Wamenyamaza. Darsa ikarudi siku ya pili, ndugu zangu, Mtume akiwa katikati ya darsa akasema, yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna, leo tena kwa mara ya pili tena ataingia mtu wa peponi tena katika mlango huu. Wakichungulia mbele pale, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali wamejaa, wala maswahaba wakubwa wote wamejaa. Nani sasa huyu? Kuangalia, fa idha nafsu rajul wa fi nafsi alhay'a, sahaba yule yule wa jana tena ameingia na ile sura ile ile ya jana. Ikoje sura ya jana? Maji yanafanyaje? Yanachuruzika, na viatu kakamata wapi? Mkono wa kushoto, kaweka viatu, kaswali tahiyyatul masjid, kaunga. Maskini hajui chochote.
Sahaba wamenyamaza. Siku ya tatu darsa ikarudi, ndugu zangu. Mtume anasomesha, katikati ya darsa akastop, akasema yattali'u alaykum alana rajulun min ahli aljanna, leo tena kwa mara ya tatu tena ataingia mtu wa peponi katika mlango huu. Baadhi ya masahaba wanasema ya ret kunt ana taakhart, ya ret bora ningekuwa mimi leo nimechelewa, mimi ningekuwa kwanza, mimi ndio ningekuwa kwanza kuingia. Sahaba huyu kinachomchelewesha kumbe kazi zake ni ngumu kweli kweli, kila siku anachelewa, kazi zake ngumu, mpaka ajiandae darasa anachelewa. Kaingia yule yule ndugu zangu kwa mara ya tatu. Hakuna aliyekwenda kumpa umbea wala kumpa maneno. Sisi leo hapa tunaongea hapa, Allah nistiri na hiyo tabia mimi sina kutaja watu majina, kuwasema watu, hata wanaojifanya wana mpango nao. Sipendi kubishana na watu. Mimi kazi yangu ni kuelimisha. Itokee leo nimemtaja mtu hapa, saa 4 haifiki, habari yashapashwa. E bana, yule chalio Dar es Salaam leo kakukanyaga sana msikitini. Uongo jamani? Maswahaba wamemkalia kimya. Sahaba mmoja tu, Abdullah ibn Amr ibn al-As, yeye kapata wivu, wivu wa kheri, akaenda kwa ndugu yake akamwambia, ndugu yangu sikiliza, nimepishana lugha na baba yangu mzazi, ameapa nidhri, kiapo ameapa, hataki kuona sura yangu siku tatu. Nikiforce kukaa nyumbani nitakuwa nimemkosea zaidi nidhiri yake. Ninaomba unipe makazi nilale kwako siku tatu tu. Asubuhi ninafanya kazi zangu, jioni nakuja kulala kwako. Anayeombwa nani? Mtu wa wapi? Kabashiriwa pepo mara ngapi? Mara tatu. Kamruhusu kwamba njoo, kwa sababu mtu wa peponi roho yake si safi, hakuna kisokoro kwino hapa, ama sio? Alipofika umeswali pamoja Isha, wakaenda kulala nyumbani. Moja ya mambo ilikuwa nafanya masahaba wanawahi kuamka qiyamul layl na salatul fajri, wanawahi kulala. Mimi na wewe tuna chati mpaka saa 8 usiku. Mwingine anaangalia mpira mpaka saa 9 usiku. Alfajiri anauweka, swala alfajiri hakuna. Wamelala mapema wakaamshana qiyamul layl, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wakaamshana, wakaanza kuswali. Kuna mgeni na kuna mwenyeji. Yupi kati yao waliobashiriwa pepo? Mwenyeji, eh? Mgeni Abdullah ibn Amr ibn As kapiga tahajjud rakaa 8 na witri 3. Yule mwenzake rakaa zake ngapi? 2 tu. Hana nguvu, mchovu, kazi zake ngumu, hawezi kukesha sana. Kavuta uradi, kastaghfir, kamdhukuru Allah, kafanya, kasoma Qur'ani kidogo, kalala. Siku ya pili wakaamshana tena. Jamaa anapiga mpaka adhana ya kwanza ya Bilal. Jamaa zake 2 tu. Asema hatta kittu ahtaqira amala, mpaka nikafikiria moyoni kudharau amali yake. Yani ndani ya nafsi yake mwenyewe anaeleza. Asema mpaka nikawaza, akasema yani huyu mtu wa peponi, kabeshiriwa pepo huyu. Alafu qiyamul layli kwenyewe ambayo ndio nimemfuata ni mchunguzi na swala rakaa ngapi? 2 tu. Huyu bahati tu imemdondokea huyu. Siku ya tatu tena ndugu zangu wakaamshana, zake ni 2 tu. Asubuhi wakaenda kuswali msikitini, mkataba si umeisha? Wewe si umeomba hifadhi siku ngapi? Siku ya tatu kama ndugu yangu bwana, jazakallahu khairan, nikwambie ukweli leo mimi sijagombana na baba wala babu wala bibi, mimi nimetumia trick. Ndio baadhi ya ulama wa hadithi wakatia doa hadithi kwa sababu anasema ile sahaba anasemaje uongo, na wengine wakaikubali hadithi. Sasa bana, mimi babangu hatukugombana, lakini nimepata kumsikia mtume mara tatu katika darsa wiki iliyopita anasema ataingia mtu wa peponi sasa hivi, ukaingia wewe. Siku ya pili ukaingia wewe, siku ya tatu ukaingia wewe. Nikataka pengine una amali unafanya usiku, nije angalau nikuvizie, nikuone, nikuige. Yule bwana alipopata habari kwamba kumbe huyu kuniomba kuja kulala kwangu siku tatu, kumbe kamsikia mtume akinibashiria pepo mara ngapi? Tena siku ngapi? Amefanyaje?
Ungekuwa wewe chali wa Arusha sasa hivi ungeshangilia kimesimesi. Yes! Tupeponi bwana, twende. Twende. Ofa unampa, unamtia kwenye gari mtaani. Wadisia. Mtume kasema nini? Wadisie. Unakwenda kununua. Si ndio jamani eh? Sasa ungekuwa unaambiwa peponi siku tatu mfululizo. Si unafurahi jamani eh? Jamaa kaangusha kilio. Sema vipi mbona lia wewe? Furaha hii. Anasema ana muqassir, mimi na mapungufu mengi sana. Mimi najijua, ni dhaifu. Yaani Mtume ananibashiria pepo siku tatu nzima. Rahma ya Allah, mimi najua mapungufu yangu. Wewe umenishuhudia shekhe wangu raka zangu mbili tu. Ma huwa illa ma raait, sina cha kukwambia, sina chochote, sina lolote, mimi mnyonge wa wanyonge na mapungufu chungu nzima. Ibada zangu zenyewe umeshuhudia mwenyewe kwa macho yako, nenda zako, usiniharibu, nenda bwana. Wewe ungesema nini? Unajua wewe chali pale nimeswali na wewe raka mbili pale, nilikuwa nakusindikiza tu mgeni wangu. Chumbani kwangu, kwa taarifa yako, nilipiga raka 200. Sisi hatupendi kuonekana wachovu wachovu sisi, watu wa kujikweza kweza, kujiproud sana. Unamsifia Abubakar anakuambia wallahi ungejua madhambi yangu yalivyo ungenikimbia. Anasema mwingine katika salafu salih, anasema laiti madhambi yangekuwa na harufu mimi msingenizunguka, ningekuwa nanuka sana. Sema wewe sasa hivi hapa utaambiwa kakiri mwenyewe kumbe mchafu huyu. Maswahaba wanasema hivyo na tukuatia doa katika hilo, na ndivyo kweli ulivyo. Sisi sote tuna madhambi jamani. Akamwambia nenda zako. Alipopiga hatua 20, ndugu zangu, kwa kumalizia, akamwambia rudi ndugu yangu, rudi, nimekumbuka jambo. Ma huwa illa ma raait, upande wa ibada, upande wa juhudi, sina chochote zaidi ya yale uliyoyaona. Ghaira anni, kasoro mimi na mambo mawili na tabia zangu mbili. Kwa kuwa umesumbuka siku tatu kunichunguza ili uweze kuniiga, wacha nikuhadithie kama kuiga na wewe uige. La ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghisha, moyo wangu kwanza ni mweupe sana kwa Waislamu wenzangu. Acha kumdhuru Muislamu, acha kumchakachua Muislamu, acha kumfanyia ghushi Muislamu. Kufikiria tu kwamba nitamdhuru fulani kwa namna gani, sijawahi kufikiria. Hili la kwanza. La pili, wala ahsudu ahadan fi khairin a'tahu Allahu iyyah, na maisha yangu sijawahi kumhusudu mtu kwa kheri ambayo Allah amempa. Bali nikisikia fulani kafanikiwa, sema alhamdulillah, ya Rabbi mzidishie na mimi unipe. Labda hizi tabia mbili ndizo zilizonifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunibashiria pepo mara tatu katika msikiti wake. Amesemaje ndugu zangu Abdullah ibn Amr ibn As? Katoka pale kwa uchungu wa hali ya juu na akatamka maneno yenye kustahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu, akasema hadhihi hiya allati balaghat bika wallati la nutiquha. Sasa nimejua kwa nini umekuwa na daraja kubwa kiasi gani. Sasa nimejua kwa nini Bwana Mtume akutangazie pepo mara tatu mfululizo. Ni tabia zako hizi mbili zimekupandisha, ni tabia ambazo wengi wetu hatuwezi kuwa nazo. Ukiangalia kufikiria kitu kibaya dhidi ya Muislam lina taallaq na nini? Na moyo. Kumhusudu Muislam ina taallaq na nini? Na moyo. Huu ndio tofauti baina sisi na masahaba. Wao wanafanya kazi kwa ajili ya kifua, sisi tunafanya kazi kwa ajili ya matumbo. Wao wanafunga matumbo yao katika ghazwatu Khandaq, na huku wanachimba makhandaki, wana njaa, wanagawana mbuzi mmoja mdogo kwa Jabir ibn Abdullah. Mtume na Jabir kamsikia Mtume ana njaa, ana maelfu ya masahaba, kenda kwa baba mkewe, huyu mbuzi mdogo mchinje kwa ajili ya Mtume. Akamchinja na mkate kidogo, akamnongoneza Mtume, ya Rasulullah, wewe na Abubakar na Umar watatu tu, mbuzi mdogo, hawa maelfu hawezekani. Mtume akasema, ya jamaa, twendeni, tumealikwa sisi kwa Jabir.
Mkewe Jabir anatetemeka, sema kambuzi kadogo, mikate mitatu, masahaba maelfu, leo tumeumbuka. Anaingia ndani, anamwambia mkewe, anamwambia Jabir, mwambie mke wako atoke jikoni. Akishabandika mkate wa mofa, si unajua ni mikate ile Waarabu wanakuwa wanabandika inaingia kwenye tanuri ndani eh? Yeye asitoe, anacheka zii mimi. Mtume anatoa yeye tu. Wamekula maelfu ya masahaba na wameshiba na chakula kikabaki. Waislamu pamoja na shida walizopata, lakini hawakuwa na mpango na tumbo. Wao ni huku. Sisi leo riziki, mali, maisha bora ya dunia, akhera tuna mpango nayo, na ndio maana tunahusudiana. Ibn Jauzi katika Saidul Khatir anasema taamaltu at-tahasuda baina al-ulama fawajadtu mansha'ahu min hubbi ad-dunya fa inna ulama al-akhirah yatawaduna wala yatahasadun. Nimefanya mazingatio kwa nini maulama, viongozi, mashekhe, maimamu, madai wanahusudiana sana, wanagombana sana mara kwa mara. Anasema nimegundua chanzo cha magomvi yao ni dunia, kwa sababu maulama wenye kukusudia akhera siku zote wanapendana na wala hawapendi kuhusudiana. Anasema mshairi mmoja Dar es Salaam, wale wenye kufanya kazi kwa ajili hapa ambao huko hawana mpango nako, anasifia vyakula, watu wa kula kula tu, mpaka siku hizi wali unaitwa wali wa Mtume, tena Kiswahili Kiarabu, walu nabi. Shimani, walu tayari shakuwa wali, shakuwa Kiswahili, nabii Mtume. Sasa inakuwa vipi jamani hii? Anasema la shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wakadhalika muhogo ma'a mbaazi wa husina fihi husnan wa khulita fihi nazi wajtamaa fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi wa in kana fihi mchuzi wa mandazi lakana fihi mumtazi. He, mahodari wa kutunga mpaka mashaida msosi. Hum kanu ya'maluna lihuna, wao walikuwa wanafanya kwa ajili ya hapa, wa nahnu na'malu lihuna, nasi tunafanya kwa ajili ya matumbo. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.